Naitwa Priska Nyambo, ni mkunga mbobezi, pia anasimamia huduma hizi za mama na mtoto hapa Kibaha mjini. Wilaya yetu ya Kibaha ina kwa mwezi tuna uwezo wa kuzalisha kwenye vituo vyetu 26 ambavyo vinatoa huduma za mama na mtoto, tuna uwezo wa kuzalisha kina mama 620 mpaka 660. Tuna wastani wa hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa siku wilaya inaweza ikazalisha kina mama 20 mpaka 27 katika vituo vyetu vyote ambavyo vinatoa hizi huduma. Kwa hiyo hizi kazi, hii namba ya wateja ambao wanajifungua au wateja ambao wanahudumiwa na wakunga ni kubwa, lakini asilimia zaidi ya 80 hawa kina mama wanasaidiwa na wakunga. Kwa hiyo wakunga ni jeshi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba hizi huduma zinaenda vizuri. Na ukienda ukikuta sehemu ambao wakunga wapo hawana uwezo mkubwa, matatizo yanakuwa mengi. Kwa hiyo wito wangu kwanza, wakunga wenyewe sisi tujitahidi sana kusoma. Yaani watu kuna ngazi nyingi, kuna diploma, kuna degree, kuna masters, kuna PhD. Yaani kila muuguzi ahakikishe anaweza kusoma. Alafu kusoma kwingine ni kujisomea sisi wenyewe, kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi, lazima turudi kwenye vitabu kuangalia. Na issue nyingine ni kutumia miongozo ambayo inaandaliwa na serikali, miongozo mbalimbali ambayo sisi inatusaidia sana, inatusaidia kuwezesha huduma zetu ziwe bora zaidi kwa kufuata miongozo mbalimbali ambayo inatengenezwa. Na wito wengine kwa jamii kwamba watumie vituo vya kutolea huduma kwa ajili ya kupata hizi huduma za mama na mtoto, kuwahi kliniki na kutochelewa kuja kujifungua. Pale tu mama anapojisikia dalili za uchungu anakuja. Akija mapema, kwa hiyo anakuja kwenye mikono ya wakunga mapema, ni rahisi sana kumsaidia na changamoto nyingi zinakuwa zinazuilika. Na tunashukuru sana kwa siku yetu na tuna furaha, nafikiri tunaendelea kutoa huduma kwa kina mama ambao leo wengi wamejitokeza katika kutoa elimu mbalimbali na kutoa misaada ya dharura pale ambapo inajitokeza. Asante.
Mimi Asteria Masawe, muuguzi mkuu wa wilaya ya Kibaha Mji. Siku ya leo ni siku ya wakunga duniani. Tuna furaha sana kwa sababu katika wilaya yangu na wakunga 82 na vituo ambavyo vinatoa huduma ya uzazi 26. Na wakunga wangu kwa kweli wanajiweza, wana uzoefu na wana weledi, wanafanya kazi kwa bidii. Wako ni wachache kulingana na wagonjwa ambao tulionao, lakini nikiangalia huduma wanazozifanya sina zawadi ya kuwapa, lakini mara nyingi nawatia moyo, naongea nao kwa sababu wanafanya kazi vizuri sana. Tunazuia vifo vingi sana, tunajitahidi kuwafundisha kina mama namna kuongeza damu ili tusiwe na wagonjwa ambao wana upungufu wa damu katika wilaya yetu. Na hata siku ya leo ya maadhimisho tumeweza kufanya kitu kikubwa, tumekusanya kina mama, tumetoa elimu, tumewaelekeza, tumepita labor ward, tumeweza kuongea na akina mama, tumeweza kuongea nao kwa ajili ya huduma wanazozipata. Kwa kweli na wenyewe wanatusifia, wanasema wanapata huduma ambazo ni nzuri, huduma stahiki. Tumeangalia partograph, tumekuta wamewajazia vizuri. Tumeangalia wale ambao wanajifungua, tumekuta na wanawazalisha vizuri. Tumeangalia ambao wamefanyiwa operation ya uzazi, tumekuta na wenyewe wako vizuri. Tumeangalia waliojifungua kawaida, tumekuta wako vizuri. Tumepita RCH, wale ambao wanapata huduma baada ya kujifungua katika mahudhurio yote, tumekuta kina mama hapo wengi na watoto wao, na wenyewe wanahudumiwa vizuri. Wito wangu kwa wananchi, tujitahidi sana kuwahamasisha watoto wetu wasomee ukunga, wasomee uuguzi. Nchi yetu inahitaji wauguzi wa kutosha, wakunga wa kutosha, ili tuwahudumie hawa wananchi, ili tuweze kwenda vizuri. Hii huduma ni tunajitolea kwa moyo na tunahitaji wengi, tuna staff, tunahitaji watu wengine waweze kuingia katika hii fani yetu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana katika wilaya yangu, nashukuru wauguzi wangu walioko katika wilaya ya Kibaha Mji na wauguzi wa sehemu nyingine, wauguzi duniani, kwamba tuendelee kukaza huduma iliyo bora, tuendelee kuzalisha vizuri, mwisho wa siku tupunguze vifo katika wilaya zetu, katika mikoa na katika nchi yetu. Nashukuru.
Wazazi. Kazi yangu hapa kwanza napenda kuwapongeza wauguzi kwa kazi, kwa siku yao ya leo. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana na Mungu amewajalia.
Kuwa na wito kwa kuwa kazi yao ni ngumu, lakini wanajitahidi kufanya kazi katika mazingira yoyote yale, ila kazi yao kwa kusema kweli wanayoifanya pamoja na sisi kwa kushirikiana nao inatupa muda mzuri sana wa kufanya kazi, kwa kuwa ushirikiano wao unahitajika na ni watu wa muhimu sana. Bila kuwa wao wenyewe sisi hatuwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nawapongeza, na kusema kweli wodi yetu ina wastani wa wagonjwa kuanzia 18 mpaka 25 kwa siku. Lakini pia tunazalisha wanawake kuanzia 18 mpaka 25 kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba ni kazi kubwa wanayofanya wauguzi, lakini bado wanaifanya kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza, na katika siku yao hii ya leo kwa kweli nawapa big up.
Jina naitwa Asifiwe Temihango, ni mkunga na nipo hapa leo kama in charge wa wodi na mkaimu in charge wa wodi alipo kidogo, na tukiwa tunaadhimisha leo sikukuu ya siku ya mkunga duniani. Hali yangu na wito wangu kwa wakunga. Wakunga kweli bado wanahitajika, na wakunga sio awe mwanamke, hata watoto wa kiume pia wanaweza wakasoma hii fani, na vile vile itasaidia kuwa na wakunga wengi ambao watatoa huduma bora kwa mama mjamzito pindi anapoanza kliniki mpaka anapofikia hatua ya kujifungua. Wito wangu kwa wakunga, tutoe huduma bora kwa kina mama kuanzia wanapoanza kliniki mpaka watakapofika wodini kwa ajili ya kujifungua. Na kituo chetu kinatoa huduma zote kuanzia kliniki ya mama mjamzito mpaka kujifungua. Kwa hiyo wito wangu kwa wakunga, tutoe huduma bora kwa hawa kina mama, tutoe huduma ambazo ziko updates kutokana na mwongozo wa wizara kama inavyoeleza. Vile vile wakunga tujitue tunatoa huduma kulingana na aina na tabia ya kina mama tunaowapokea, kwa sababu kuna kina mama wengi hawana elimu ya kutosha kuhusiana na elimu ya uzazi. Pia tuhamasishe kina mama wawe wanawaambia waume zao pia kuja nao kliniki, hasa wakiwa wajawazito, ili kupatiwa mafunzo na elimu ambazo zitawajenga kupata elimu ya kufikia kujua ukunga ni nini na elimu ya uzazi ni nini, na hata wanapokuja kliniki, kuanzia wanapokuja kliniki mpaka wanapokuja kujifungua, na waume zao pia waweze kutambua mama huyu anahitaji nini pale anapokuwa kliniki, na mama huyu anahitaji nini pale anapofika katika wodi ya kujifungulia. Asanteni sana.
Angalia tu.
Kwa majina anaitwa Ibrahim Taifa na ni muuguzi mkunga na mkunga katika hospitali ya kituo cha afya Mkoani. Nipo hapa kwa ajili ya kuwahudumia wamama, lakini pia leo kama siku yetu na nimefurahi pia kwa ajili ya kutoa huduma, na swala moja ambalo lilinisukuma kupenda kazi ya uuguzi ni nimeona ni vyema kutoka moyoni kwamba namna naweza kuwasaidia wamama kuwavusha salama na kuanzia kujifungua mpaka hapo watakapotoka salama leba wanapokuja.
Changamoto gani kubwa sana ambayo unakutana nayo hasa ukiwa katika majukumu yako ya kazi?
Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo tu ni ile pengine nakuta kuna wamama ambao wanakuwa ni mimba ya kwanza. Kwa mimba ya kwanza ni mama ambaye anatakiwa kuwa karibu sana na yani ili akupe ushirikiano anatakiwa kumwelekeza. Kwa changamoto kubwa ambayo nakutana nayo, kwa kuwa unakuta huyu mama ni mimba yake ya kwanza, anakuwa ni uncooperative, yani haonyeshi ule ushirikiano. Lakini kwa kutumia mbinu ambazo nimefundishwa, kujitahidi, naweza kuweza kumiti zile objective zangu. Na pia naweza kumsaidia huyu mama ili aweze kujifungua salama na apate ninavyotaka, ili aweze kupata mtoto wake vizuri.
Changamoto gani kwa maana kwamba Pata unyanyasaji wote au tabia yote unaonyesha kwa wateja wako, kwa maana wewe ni mwanaume lakini unawapa huduma ni wanawake. Ushawahi kufanya kazi ukakuta mteja wako akakukataa au inakuwa ni mara chache sana?
Kufanya kazi mteja akanikataa ni mara chache, kwa sababu nafuata ethics nilizofundishwa na najitahidi kuwahudumia kwa moyo.
Unaeleza nini jamii kuhusu siku hii ya wauguzi, kwa maana ya jamii kwa iwachukulie vipi, iwe ilete thamani ipi kwenu?
Na waeleza jamii kwamba wachukulie kwamba wauguzi ni watu wazuri na wana nia njema kabisa ya kuwasaidia. Hakuna muuguzi ambaye anapenda kuona kwamba mama anakosa mtoto wake au mama anazaliwa au mtoto anazaliwa na shida yoyote. Kwa hivyo muuguzi kama muuguzi amesoma kwa lengo la kumsaidia mama na kumvusha salama.
Asante.
Jina naitwa Joyce Michael Mushi, ni muuguzi. Kwa sasa hivi nina miaka 4 katika kazi yangu. Napenda kazi yangu kwa kweli. Sasa hivi niko kwenye kitengo cha kuhudumia wamama ambao wanasubiria kujifungua antenatal ward. Kwa hiyo tuko na wamama hapa, na kwa kweli mara nyingi tuna changamoto katika kazi zetu, lakini wakati mama akiwa kwenye uchungu anakuwa na maumivu makali. Kwa hivyo tunavyokuwa wakali wanatuona kama wauguzi tunawanyanyasa. Ila baada ya siku, mwisho wa siku tunakuwa marafiki baada ya kujifungua, kwa sababu tunakuwa marafiki tunavyowaelekeza namna ya uchungu unavyokuwa pamoja na kujifungua, kwa sababu wengine ndo mara yao ya kwanza, kwa hiyo inakuwa changamoto.
Unaelezea nini jamii kuhusu siku hii ya wauguzi? Wachukulie vipi, yani waone wauguzi kama sehemu ipi ya jamii, kwa sababu hii ni siku yenu muhimu.
Mimi napenda kuwahamasisha jamii waichukulie wauguzi kama watu ambao wana upendo, wanatamani kuwavusha wamama wote salama, waweze kupata watoto pamoja na wao wenyewe kuvuka salama. Kwa hiyo wachukulie wauguzi kama watu wengine wa kawaida wazuri, wenye nia nzuri na wao.
Hii kazi hii uliipenda au ulisukumwa tu kwamba labda mjomba wako naenda alikuwa muuguzi akakwambia nenda kasomee, ila wewe ilitokea vipi mpaka ukaipenda hii kazi?
Naipenda kutoka moyoni kazi yangu na naifanya kwa weledi. Naipenda kutoka moyoni, sijasukumwa na mtu.
Kwa majina naitwa Jessica Felix John, natokea Mbezi Malamba Mawili. Mimi ni mama mzazi ambaye najisubiria kujifungua hapa hospitalini mkoani. Kwanza nipende kuwapongeza wauguzi katika siku yao ya leo. Ni watu muhimu sana katika maisha yetu kwa sisi wajawazito ambao tunasubiri kujifungua. Pia kwanza nimefika hapa, nimepokelewa vizuri, ukizingatia ni mimba yangu ya kwanza, nimeelekezwa katika vitu mbalimbali vya kufanya ambavyo nilikuwa sivijui kama mimi. Mara kwanza nilikuja na hofu sababu nilikuwa najua nitakuta labda ni wakali, watanigombeza au labda nitakuwa nimechelewa, lakini hapana. Walinipokea kwa upendo, wakanielewesha vile ambavyo napaswa kuvifanya ili kumkinga mwanangu asipate madhara na mimi nisipate madhara yoyote. Kwa hiyo wakunga sio watu ambao ni wakali, na hata kama wanakuelekeza na wanakuelekeza kwa sababu ya faida yako na mtoto. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana katika siku hii yao ya leo, na serikali izidi kuangalia, maana ni watu muhimu katika maisha ya mama na mtoto.
Majina naitwa Jemima Eliazari Labisu, nimetokea Kongowe, Pwani. Nimejifungua jana usiku, nimejifungua usiku wa leo saa 8. Nashukuru sana, nilipata mapokezi mazuri kwa kweli, yalikuwa yanaridhisha. Nilipata huduma zote vizuri, nilihudumiwa vizuri kwa upendo. Nesi alionihudumia alikuwa bega kwa bega na mimi. Pale nilipokuwa na mhitaji na changamoto alikuwa karibu sana na mimi. Pia niseme wafanyakazi wote hata hawa ambao wanafanya usafi pia yaani wako vizuri. Kwanza ni wacheshi, ni wakarimu pia. Kwa kweli binafsi nimefurahia sana huduma ya mahali hapa. Nikilinganisha, kuna sehemu nishawahi, mtoto wangu wa kwanza sikujifungulia hapa. Kuna sehemu ila siwezi nikaitaja. Nilikuwa na changamoto Yule aliyekuwa ananizalisha alikuwa yani kama vile hana moyo, anatimiza wajibu. Lakini hapa nimeona kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kwamba tuwapende wakunga, tuwapende manesi. Ni watu ambao wanajitoa sana kwa ajili ya maisha yetu. Ni sawa, mimi nachukulia kama vile wamebeba uhai wetu kwa sehemu, kwa sababu wakifanya uzembe unaweza kupoteza maisha. Lakini kwa hapa kwa kweli nimeona wamejituma mpaka.